Wakazi wa kijiji cha Raya huko Garissa huenda wakakosa mazao kwenye mashamba yao kutokana na ukosefu wa maji ya kuyanyunyuzia. Hii ni baada ya sehemu kubwa ya mto Tana inayopitia eneo hilo kukauka. Sasa wakazi hao wamelazimika kuchimba mto huo kwa kutumia vijiti ili kuyafikia maji hayo. Hamza Yusuf aliwatembelea wakulima hao na anatusimulia masaibu yao.
Abdul Rashid ni mkulima katika eneo hili la Raya kando kando mwa mto Tana mjini Garissa. Ni ada kwake kuuza bidhaa zake sokoni ili kukimu familia yake, lakini masaibu yanamkodolea macho iwapo hali mbaya ya kiangazi itazidi. Ni mmoja wa wakulima walioathirika na kukauka kwa sehemu hii ya mto Tana. Kwake hali imekuwa hivi msimu mzima. Mto Tana umekuwa mkavu na kuathiri mazao sio shambani mwake tu, ila hata kwa majirani zake.
Nina watoto 16 ambao sasa 10 sasa wameanza baada ya kumaliza shule ya chini kama primary, ikawa sasa hata sina namna.
Sasa wakazi wakilazimika kuyasaka maji kwa kuchimbua mchanga mtoni ili kuyarudisha maji hayo. Mzee Rashid amejiunga na wakulima wenzake katika shughuli hiyo. Kamwe hawangependa kufanya kazi hii ambapo ni jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba maji haya yanafikia hadi mashambani mwao. Na kwa kuwa lisilobidi hutendwa, taswira hii imeshuhudiwa mwezi mmoja uliopita. Kila mmoja hapa anatumia awezalo angalabu maji kusonga. Kulingana nao, walielezea tatizo lao wizara husika, lakini majibu ni kitandawili.
Katika hiyo shamba niko karibu miaka 30, sijui kazi ingine, kazi yangu ni kulima tu.
Japo serikali ya kaunti ya Garissa imesema ipo na mpango ya kuwanusuru wakulima,
Tumeenda kwa ofisi ya kilimo, walituambia bajeti yetu wameshapangilia yote.
Mambo kama ime.
kwa wazee kama Rashid itakuwa bora kupata msaada wa dharura ili kuendelea kuzisaidia familia zao. Wakazi wa hapa wako na bidii ya ukulima licha ya jamii za wafugaji kuonekana kupuuza ukulima. Hamza Yusuf, KTN Leo Wikendi, Garissa.